Hivi ushawahi sikia kuhusu samaki ambaye ana uwezo wa kuzalisha umeme? Kama hujawahi basi leo utakufahamisha vizuri kuhusu samaki. And shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu kama Fahamu Media, na kuna taarifa nyingi mbalimbali kama hizi. Sawa, turudi kwenye hawa samaki. Hawa samaki wanaitwa electric eel na wamepewa jina hilo kutokana na uwezo wao mkubwa wa kuzalisha umeme mpaka kufikia kiasi cha volts 650. Imagine. Umeme ambao wanauzalisha hutumia kama silaha katika mawindo yao, lakini pia hutumia kama ulinzi inapotokea wameshambuliwa. Swali muhimu huenda likawa ni kwa nini samaki hawa wanazalisha umeme? Kama ambavyo nimesema hapo awali, huwa wanazalisha umeme kwa ajili ya kukamata mawindo yao, yani samaki wadogo wadogo au wadudu wengine ambao watumia kwa ajili ya msosi. So hutumia hiyo nguvu ya umeme kwa kupiga shoti hilo windo lake au hicho kitoweo chake, alafu baadaye kikiwa kinaweweseka weweseka pale, baada ya muda yeye humalizia kwa kumla. Lakini pia samaki hawa hutumia umeme wao kwa ajili ya ulinzi. Kama ikitokea wameshambuliwa, hutoa huo umeme ambao humtetemesha mtu au kiumbe ambaye amepanga kumdhuru, hivyo ni lazima ataachiwa tu na yeye kuendelea na mishemishe zake. Swali lingine ni kwamba uwezo huu wa kuzalisha umeme wao binafsi wanaupata wapi? Uwezo huu wa kuzalisha umeme ni kutokana na kuwa na baadhi ya organ maalum ambazo hutoa na zinaweza kumfanya tofauti na samaki wengine. Ogani hizi zimeundwa na seli zaidi ya 6,000 ambazo ndizo huzalisha umeme pindi yeye anapohitaji kuutumia kwa ajili ya shughuli zake za hapa na pale. Kama utahitaji kuwaona, samaki hao wanapatikana katika mifereji kadhaa maeneo mbalimbali, lakini pia zaidi hupatikana kwenye mito kutoka msitu wa Amazon huko Amerika ya Kusini. So unaweza ukata ticket na nini alafu ukaenda kudhuru kuwatazama. Kingine cha kufahamu ni kwamba hawa samaki hawaoni vizuri mchana, hivyo mawindo yao kwa asilimia kubwa hufanya nyakati za usiku. Kingine ni kwamba hawawezi kukaa ndani ya maji kwa muda mrefu, so hulazimika kuja nje kwa ajili ya kupumua, sababu wao hawana mapezi yenye uwezo mkubwa kutengeneza oxygen ya kuwasaidia kupumua vizuri wakiwa ndani ya maji. Lakini hata hivyo pia wana uwezo wa kukaa nje ya maji kabisa kwa muda mrefu bila shida yoyote ile, tofauti na samaki wengine. Hawa samaki pia huzalisha umeme kiasi kama cha volts 10 hivi kwa ajili ya kuhifadhi kama budget ambayo huja kuitumia kama rada kwa ajili ya kujua mawindo yao yako wapi, lakini pia humsaidia kama usafiri wa hapa na pale kwenye shughuli zake. Swali lingine ni kwamba anaweza kumuua binadamu. Vifo vya binadamu sababu ya samaki huyu ni vichache sana kuwahi kutokea, lakini pia ukimshika ujiandae kupigwa na shoti moja hivi matata. Huyo ni electric eel, samaki ambaye ana uwezo wa kuzalisha umeme. Ever again.
Mata lá, mata, mata.